Mwakilishi wa CCM jimbo la Ziwani, Suleiman Makame Ali, amewataka wanachama Cha Mapinduzi tawi la Birikau kuwa na umoja na mashirikiano katika kuhakikisha wanakipa hadhi chama chao. Ameyasema hayo katika mwendelezo wa ziara zake za kutembelea matawi yaliyomo katika jimbo lake na kusikiliza changamoto, ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Aidha, amewataka wanachama hao kuyaendeleza yale mema ambayo yamewafikia ili kudumu kwa muda mrefu.
Kwamba popote utakapojitambulisha kama ni mwana Chama cha Mapinduzi, basi unapata ushirikiano, iwe Kigoma, iwe Mwanza, iwe Tabora, iwe Arusha. Ndio maana nikasema kwamba wana CCM tunataka tushirikiane, tuwe kitu kimoja, majungu na fitina tusiape nafasi. Niseme kwamba mimi mmenituma kwenda kukuteteeni, mmenituma kwenda kukusemeeni. Kwa hiyo sioni tabu kusema, sioni tabu kukuteteeni kwenye maendeleo. Nikuombeni sana, maendeleo haya ambayo mmeyapata tuyatunzeni, tuyaendelezeni, kuhakikisha kwamba hichi kilichotumika hapa ni kodi zetu wenyewe ambazo kwamba tunalipa kodi sisi wananchi, ni hapo tu wenyewe. Kwa hiyo kuyatunza na kuyaendeleza na kuleta tija, maana yake itatusaidia kesho na kesho kutwa, ili zile serikali ipate nafasi ya kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo hizi pongezi mimi nazichukua na muendelee kuwa na moyo huo huo kwamba kile kizuri kikija mkipongeze na kile kibaya kilichopo muweze kushauri ili kiweze kuwa kizuri zaidi.
Wakitoa pongezi kwa kufikiwa na huduma muhimu ikiwemo barabara na skuli, wanachama wa tawi hilo walikuwa na haya ya kusema.
Leo makubwa tuliyopata, tulikuwa na changamoto moja kubwa mno, njia ambayo ilikuwa kwa ni mtihani mkubwa hapa Birikau. Kwa juhudi ya viongozi wetu akiwemo mheshimiwa mwakilishi alisimama cha dede, hii njia ikapatikana. Tulikuwa na changamoto la maji, alhamdulillah imepatikana. Na bado hivi sasa kuna changamoto la kituo cha afya, alhamdulillah anapiga mbio, tunaona juhudi zake. Kwa kuwa amekuwa ni jembe, amekuwa kama ni dira hapa akifika. Anauliza hapa kwa jamani, kuna changamoto gani hapa? Nakwenda TASAF, pesa zangu siziona, mimi nakwenda hivi. Wapi TASAF gani hii yetu? Ehe, haya wapi? Pahali fulani. Hapo hapo papo kwa papo. Amuuliza mratibu, kuna mimi niko kijiji cha Birikau. Kuna machangamoto 1 2 3, wanachama wasema hivi kuhusu mradi wa TASAF. Je, kweli wanapata jawabu papo kwa papo? Niletea basi nakuletea. Matatizo haya yanaondoka moja kwa moja. Juhudi kubwa ya mwakilishi ni jembe, kajua wajibu wake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea kiongozi kama huyu ambaye kuwa anatambua wajibu wake jinsi ya kuwasimamia majukumu yake kwa wanachama wake. Watu wengi wana kwa madaraka wanakwepa. Wanakwepa vile wanani wale wananchi kwa wakimbia hata kuona.
Wakitoa maelekezo juu ya kadi za kielektroniki ambazo zilitolewa katika ziara hiyo, wamewataka wanachama hao kuzitumia kwa maslahi ya chama.
Kadi zetu zile za electronics zilikuwa na mkwamo pale chamani.
Sasa tuendeleeni kuwa nazo, lakini kuzitunza pia, na tusirudi nyuma kwamba hizi kadi kila mwaka pengine tutalipiwa. Hapana, kadi hizi karibu ni bure, kwa sababu kila mwezi unalipia shilingi 100. Ina maana kwa mwaka unalipia 1200.